Mafunzo juu ya ufugaji bora wa kuku, na mafunzo haya yatanisaidia ninapoenda kuanza mradi wangu nifuge kitaalamu zaidi ili kupata matokeo yaliyo bora kibiashara na kuendeleza kipato changu.
Na mafunzo haya yametujengea uelewa na kutusaidia na kuwasaidia wakulima namna gani ya kupambana na magonjwa ya kuku, namna gani ya kufuga kuku kibiashara, namna gani ya kupata uzoefu na mtandao wa wakulima mbalimbali.
Mafunzo haya ya HEET ni mafunzo ambayo yameandaliwa na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo maalum kwa ajili ya wafugaji wa kuku. Na kwa bahati nzuri washiriki wametoka mikoa 8 ya Tanzania. Kwa hivyo inaonyesha umuhimu wa haya mafunzo na wanaonyesha umuhimu wa hii project ya HEET katika kufikisha malengo yake ya kutaka kuwawezesha Watanzania wajasiriamali ambao wako tayari kwenda kwenye mafunzo ambayo yatawasaidia katika kuendeleza mifugo yao, na hasa ukizingatia kwamba hawa ni wafugaji wa kuku. Na kuku ni mojawapo ya mifugo ambayo kwa sasa hivi imeibukia kufugwa kwa wingi sana hapa Tanzania, kwa sababu inaweza ikafugwa na watu ambao wanaanza kidogo kidogo, inachukua muda mfupi kutoa matunda. Kwa hiyo wafugaji wengi ambao hata wenye uwezo mdogo, wenye uwezo wa kati, wenye uwezo mkubwa wanaweza kuingia kwenye hii shughuli ya ufugaji wakafuga kwa tija na akaweza kupata faida. Kwa hivyo waliohudhuria kwenye mafunzo haya wako ambao wanafuga tayari kuku wa aina tofauti tofauti, kuanzia kuku wa kienyeji, kuku chotara, kuku wa mayai na kuku wa nyama.
Ni mafunzo ya wiki moja, nadhani kimsingi yatakuwa ndani ya siku 5, lakini kuna mchanganyiko wa elimu ya darasani, lakini pia ni elimu kwa vitendo kwenye sehemu ambazo hizi kazi zinafanyika. Na hapo pia tuna ushirikiano na wenzetu ambao wako kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo washiriki sio tu watapata mafunzo ndani ya darasa peke yake, bali wataenda kwa muda mrefu tu kwenye sehemu ambazo watu wanafanya hayo mambo kwa vitendo, na wataona kuku na namna gani ya kuweza kuwahudumia toka chakula, magonjwa, pamoja na kuhakikisha kwamba wanakuwa katika hali ya usalama ambao haiwezi kuwaletea hasara kama watajiingiza kwenye hiyo miradi. Lakini pia pamoja na kuangalia miradi, unaiangalia inakuwa na magnitude gani. Mradi unapoanza wewe unaweza kudhani kwamba unafuga kuku 100 umejitengea shilingi 100,000, lakini katikati ukashindwa kuwahudumia. Kwa hiyo ni pamoja na kuangalia hizo namna gani mtu anaifanya mipango au planning toka mwanzo wa mradi wake ili asiweze kuishia njiani na kitaalamu aweze kuweza kwenda nao mpaka mwisho. Kwa hiyo tumepata mwanzoni, kwa sababu hii ndo tunaanza, tumepata mwitikio mkubwa sana. Na mwanzoni mimi kwa fikira zangu nidhani tunazungumzia watu waliopo Morogoro, lakini nimefurahi kwamba tuna washiriki zaidi ya 40 na wanatoka katika mikoa takriban 8 ya Tanzania.